Mimi naangalia na jana nimeona watu wengine, nimemwona kwanza William Ruto. Huyo lazima nimtaje kwa jina. Mimi ninavyojua sheria ya uongozi ama serikali, mtu akipewa zawadi, mimi kama gavana, ukija ofisini kwangu unipe zawadi ilopita shilingi 20,000, hiyo ni zawadi ya umma. Sasa wewe William Ruto umetangaza jana umepewa zawadi na Basil Criticos ekari 2,500. Kama hujui sheria na kukumbusha hiyo sasa, kwa sababu ni thamani kubwa na umesema umepewa zawadi, inafaa iwe mali ya umma na urudishe kwa watu wa Taita Taveta haraka upesi. Na kama umesema sio zawadi, eleza Wakenya umenunua namna gani na pesa imetoka wapi na imelipwa kwa mipango gani. Wewe una uso wa kuja kuambia watu wa Pwani ati wewe ndio suluhisho? Suluhisho kutoka wapi? Wewe ndio tabu yetu. Wewe ndio tabu yetu. Na mimi nataka niwaambie, kwa sababu unajua mimi nimeishi na hawa watu. Mimi nilizungumza mambo ya bandari, mlisahau. Nikienda pale nikapambana na GSU kweli kweli, lakini niliingia na nikasema ukweli na wala sijuti. Leo wewe William Ruto una la kusema kuhusu bandari? Wewe kwenda zako wewe. Utasema nini? Wewe uliniambia mimi, ulisema oh, huyu mtapeli hakusoma, hajui mambo ya bandari. Nikakwambia mimi nifundishe mambo ya mahindi, pengine uwizi, lakini siutake, lakini mambo ya bandari huwezi nifundisha. Si niliwaambia mimi? Halafu William Ruto huyu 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 na watu wengine wamfuata. William Ruto is the deputy president of the Republic of Kenya today. Yeye ana nafasi ya kupeleka katika cabinet. Haya yote ambayo anasema kwa majukwaa hapa haya. Oh, tapa mabilioni. Oh, tuko na mipango ya kiuchumi. Hajawahi hata siku moja kuyazungumza cabinet. Where decisions have been made. Uamuzi unafanywa pale wa rasilimali, wa pesa, wa mipango ya kiserikali. Hata serikali, correct me if I'm wrong Naomi, serikali inaweza kukopa bila cabinet approval? Huwezi serikali kukopa bila cabinet ipitishe. Na mkubwa hiyo cabinet ni Uhuru Kenyatta, naibu wake ni nani? William Ruto. Leo you think unaweza kutubeba ufala? Ati uje Mombasa na mpango wako haueleweki wa kiuchumi. Ati uje, oh, nimeona pale forum, sijui anaita gani, economic forum, amewapa watu waongee, alafu ambia hiyo sawa, hiyo nitafanya. Na wewe hiyo yako nitafanya. Haikumbuki hata alisema nini, anasema hiyo tu nitafanya. I want to remind all of us, these people ambaye wameenda pande hilo, wameenda kwa maslahi yao, lakini si ya wananchi. It cannot be. It can never be. Kwa sababu tumekuwa katika serikali, wao wamekuwa hapo. William Ruto has been the deputy president for 10 years. Hata sasa hivi ni naibu rais. Kija hapa anakuja na mali ya serikali. Alafu yeye ndio anakuwa na mdomo zaidi kuliko wengine. And then people follow him.